Gavana wa mkoa wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami aendelea kutoa mwito kwa makundi yote ya wazalendo kushika na kuheshimu sheria za kimataifa, hasa misingi na kazi za kibinadamu wakati huu wa vita vinavyoendelea kati ya M23 na jeshi la serikali ya Kongo FARDC. Cirimwami akishirikiana na Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO wamekuwa wakiwapa semina viongozi na makamanda ya makundi ya wazalendo na kuwaomba kuheshimu sheria za vita.
Bonjour.
Dominique Ndaruhuche ni mmoja wa makamanda wa wazalendo Kivu Kaskazini Mashariki mwa Kongo.
Ambayo liwali wa jimbo la Kivu ya Kaskazini ana vijana machachari wa VDP Wazalendo, yaani RAD, ili waweze kuziheshimu haki za binadamu, waziheshimu na wahimize wale ambao wanawaongoza kuziheshimu. Ndiyo ilikuwa kiini ya kikao cha leo.
Na mnadhani kwa kweli mtaweza kuheshimu hizi haki za binadamu? Kwa sababu kwanza mnashutumiwa kwamba wapiganaji wenu wengi hawakusoma, pengine ndiyo sababu.
Ndiyo, haki za binadamu hazimlinde raia yeye peke yake, hata sisi majeshi, hiyo haki ya binadamu inatulinda, kwani ndani ya haki ya binadamu inasemeka, tunafundishwa kwamba hata mkamate adui hauwezi ukamuua, utamkamata na kumpeleka nafasi ambapo labda unaweza kumtosha kwa habari za jinsi adui ambapo kwa kikosi alikuwa akipatikana kinajitenga, kinakuwa labda kinajipanga, unaweza kumkamata kesho tena na kugeukia rafiki mzuri kuliko hata na wale ambao mnaishi pamoja. Na ndiyo maana kila mara tunafundishwa mambo ya haki za binadamu, kwani haiwakingi tu raia, nasi pile kama majeshi, haki ya binadamu hiyo inatukinga. Ndiyo maana tunapaswa kuiheshimia na kuiheshimisha kwa ngazi zote za jeshi.
Utafahamu kwamba kwa sasa wazalendo ambao wengi ni vijana wana vijiji na miji mbalimbali wameshika silaha kuungana na jeshi la serikali kupiganisha kile wanachokiita uvamizi wa ardhi yao, yaani vijiji vyao.
Kamanda Domi, wewe umepigana kwa muda mrefu, una imani kwamba siku moja hii vita mtaiweza?
Ingawa hatungekuwa na imani ya kwamba hatutaweza hii vita, hatuna sababu tena kuendelea kushikilia silaha. Tuna imani na tuna nguvu. Tuna nguvu sababu gani? Tuna nguvu sababu sisi ni wananchi. Tumeshika silaha kwa sababu ya uchungu ambao tumeuishi tangu miaka kadhaa. Wengi wetu wamezaliwa, wamekomaa, wamefika kiasi ya miaka yetu, hawajalala ndani ya manyumba zao, hawajalima mimea yao waweze kuikula. Wewe peke yako uko shahidi wa raia za Rutshuru, wamelima lakini mavuno yao yamepelekwa ngambo ya Rwanda. Sasa tutashindwaje vita ambayo sisi wenyewe tunajipigania kwa ardhi ya nchi, kwa ardhi yetu? Hatuwezi tukashindwa vita, tuko mashujaa kabisa, tuna imani kama tutashinda vita.
Mnashirikianaje na jeshi la Kongo?
Ndiyo, tunashirikiana na jeshi la Kongo, kwani sisi sio watu wenye kuwa mbalimbali na jeshi la Kongo, kwani sisi ni watu wa serikali ya Kongo. Sisi ni moja yao ya vikosi vya Kongo ndani ya mpango ya RAD. Alors tuko pamoja mahali pote wanapokuwa, tuko nao mahali pote tunapopatikana, tuko pamoja nao, tunashikiana kinaganaga, kwani nchi sio tu ya wanajeshi wa Kongo, nchi ni
Lakini afande, nyinyi hamkusoma sheria za kijeshi, wanajeshi wao wamefunzwa sheria za kijeshi, sasa mnapiganaje?
Hapana. Usiseme kama hatukusoma sheria za jeshi. Sisi wengi wetu ni wanajeshi, na usiwazi ya kwamba tumeshikilia silaha leo wakati M23 imekamata silaha. Tumeanza hata mbele, awali tulipigana na RCD, tulipigana na CNDP, tulifanya mafunzo ya kijeshi. Usiwazia kwamba sisi wote ni raia ambao wanashikilia silaha. Wengi wetu ni wenye ambao walifunzwa kijeshi tangu zamani, na leo ndio maana kwa kikao cha leo tumekuwa tu ni kukumbusha ile haki za binadamu tuweze kuendelea kuziheshimia.
Lengo lenu nini?
Lengo letu ni kuikomboa nchi yetu. Lengo letu ni kukomboa miji ambayo waasi wa M23 wakishirikiana na Rwanda wanaweza kudhibiti, na tuna imani ya kwamba tutawafukuza ndani ya ardhi hiyo ambao wanaendelea kuishikilia.
Gavana wa Kivu Kaskazini Cirimwami akisema hii ni kuhakikisha haki na msingi za watu zinaheshimishwa. Na Deji Mulemba, MTV.
Plutôt nani shasha. Orange.